الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على الصادق الأمين نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. الواجب نحو أصحاب رسول الله صلى الله عليه وسلم وذكر فضائلهم. واجب upande wa masahaba wa mtume wa Allah sallallahu alaihi wasallam na kutaja fadhila zao masahaba hao. Qala Sheikh al-Islam rahimahullah, wa min usuli ahli sunnati wal jamaa salamatu qulubihim wa alsinatihim li ashabi rasulillahi sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Ni katika misingi ya ahli sunnati wal jamaa usalama wa nyoyo zao na ndimi zao kwa masahaba wa mtume wa Allah sallallahu alayhi wa alihi wasallam, kama wasafahum Allah bihi fi qawlihi والذين جاءوا من بعدهم يقولون ربنا اغفر لنا ولإخواننا الذين سبقونا بالإيمان ولا تجعل في قلوبنا غلا للذين آمنوا ربنا إنك رؤوف رحيم. Katika misingi ya Ahli-Sunnah wal Jamaa ni usalama wa nyoyo zao na ndimi zao kwa masahaba wa mtume wa Allah sallallahu alaihi wasallam, kama Allah alivyowasifu aliposema walladhina ja'u min ba'dihim, na wale watakaokuja baada yao, yaqulun, wanasema rabbana ighfir lana wa liikhwanina alladhina sabaquna bil iman, e Mola wetu tusamehe sisi pia uwasamehe ndugu zetu waliotutangulia kwa iman, ndio hao masahaba. Wala taj'al fi qulubina ghillan lilladhina amanu, wala usitie usijalie katika nyoyo zetu ghil, chuki kwa wale walioamini. Rabbana innaka raufur rahim, e Mola wetu wewe ni mpole na mwenye huruma. Wa ta'atu rasuli sallallahu alayhi wasallam fi qawlihi la tasubbu ashabi fawalladhi nafsi biyadihi law anna ahadakum anfaqa mithla uhudin dhahaba ma balagha mudda ahadihim wala nasifa. Kumtii mtume sallallahu alaihi wasallam, wajibu wa kumtii mtume sallallahu alaihi wasallam aliposema la tasubbu ashabi, msiwatukane masahaba wangu. La tasubbu ashabi, msiwatukane masahaba wangu. Fawalladhi nafsi biyadihi, na hapa kwa ambaye nafsi yangu iko katika mikono yake. Lau anna ahadakum anfaqa mithla uhudin dhahaba, lau mmoja wenu angetoa sadaka mfano wa jabali Uhud dhahabu, mfano wa jabali Uhud likabadilishwa likawa dhahabu, akalitoa fi sabilillah, akatoa dhahabu hiyo fi sabilillah, ma balagha mudda ahadihim wala nasifa, asingefikia kibaba cha mmoja wao wala nusu yake. Dhahabu hiyo iliyo kama jabali Uhud isingefikia kibaba anachotoa mmoja wao katika masahaba, wala nusu yake pia isingefikia thawabu zao. Yaqulu Sheikh Al-Fawzan hafidhahullah, ay min usuli aqidati ahli sunnati wal jamaa, ni katika misingi ya itikadi ya ahli sunnati wal jamaa salamatu qulubihim min alghilli walhiqdi walbughdhi, kusalimika nyoyo zao na ghilli, chuki na hikdi, ile ghadhabu ya moyoni, walbughdhi, na kuchukia, wasalamatu alsinatihim min at-ta'ni wal-la'ni was-sabbi li ashabi rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, na usalama wa ndimi zao na kuwajarhi, kuwafanyia jarhi na kuwalani na kuwatukana masahaba wa mtume wa Allah sallallahu alaihi wasallam. Nyoyo zao ziko safi, Hazina chuki, hazijawachukia masahaba, hazina ghadhabu ya moyoni katika masahaba kwa masahaba hao, ndimi zao pia zimesalimika na kuwalani na kuwajeruhi na kuwakashifu na kuwatukana masahaba wa Mtume wa Allah sallallahu alaihi wasallam, lifadlihim, kwa sababu ya fadhila zao, wasabqihim, na kutangulia kwao katika Uislamu, واختصاصهم بصحبة النبي صلى الله عليه وسلم, kuhusika kwao na usuhuba wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, walima lahum min alfadli ala jamii al-umma, na kwa sababu ya fadli walizonazo kuliko umma wote. Liannahum alladhina tahammalu ash-shari'ata anhu sallallahu alaihi wasallam, sababu wao masahaba ndio waliobeba sheria hii kutoka kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, wabalaghuha liman ba'dahum, wakaifikisha sheria hii kwa walio baada yao. Masahaba walichukua sheria hii ya Uislamu kutoka kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam na kuifikisha kwa waliokuja baada yao tabi'in. Walijihadihim ma'a rasuli sallallahu alaihi wasallam, pia kwa sababu ya jihadi yao walipopigana na maadui makafiri bega kwa bega na Mtume sallallahu alaihi wasallam, wa munasaratihim lahu, na kumnusuru kwao Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Hizi zote ni kuelezea baadhi ya fadhila za masahaba wa Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam, kwamba itikadi ya Ahli-Sunna wal Jamaa ni kwamba hawachukii wala hawalani wala hawakashifu wala hawatukani masahaba wa Mtume sallam kwa sababu ya fadhila zao nyingi na kujitolea kwao muhanga kwa ajili ya fi sabilillah, kuitetea dini hii ya Allah subhanahu wa ta'ala, wakauawa wakachukuliwa mali zao kwa ajili ya kuitetea dini hii ya Allah subhanahu wa ta'ala. Hawa si watu wa kuwatukana na kuwakashifu, si watu wa kuwatukana hawa na kuwakashifu, watu waliosifiwa na Allah subhanahu wa ta'ala katika Qur'ani, wakasifiwa na Mtume sallam katika hadithi. Hawa si watu wa kuwatukana. Ukiwatukana ni kwamba umekwenda kinyume cha sifa za Allah na sifa za Mtume. Allah anawasifu, wewe unawatukana. Mtume anawasifu, wewe unawatukana. Wewe umefanya nini katika dini unayewatukana masahaba? Hawa wamejitolea muhanga kuitetea dini ya Allah. Wewe unayewatukana masahaba, wewe Shia, umefanya jambo gani katika Uislamu mpaka ukawatukana hawa waliosifiwa na Allah? Ukafiri tu, hakuna isipokuwa ukafiri wa Mashia ndio unaowafanya wawatukane masahaba, sababu wanapinga Qur'ani, wanapinga hadithi za Mtume sallam zilizowasifu hawa masahaba. Wamefanya nini Mashia katika dini? Hawajafanya lolote, bali wanafanya dhidi ya Uislamu. Qala wa gharadu shaykh min aqdi hadha al-fasl ar-radd ala ar-rafidha wal khawarij alladhina yasubbuna as-sahaba wa yabghadunahum wa yajhaduna fadailahum. Lengo la Sheikh rahimahullah kuweka fasli hii na mlango huu ni kuwarudi hawa marafidha mashia na makhawarij wanaowatukana masahaba na wanaowachukia na kupinga fadhila zao. Hii ndio lengo la Sheikh kuweka mlango huu, alwajibu nahwa ashabi rasulillahi sallallahu alaihi wasallam wa dhikru fadhailihim, kuwarudi hawa rafidha, mashia, makhawarij wanaowatukana masahaba na kuwachukia na kupinga fadhila zao, wala hawana hoja yoyote, hawana hoja yoyote ya kuwatukana, hawana hoja yoyote ya kuwachukia, hawana hoja ya kupinga fadhila zao walizokuwa nazo hawa masahaba ridwanullahi ta'ala alayhim. Wa bayanu baraati ahli sunnati wal jamaa min hadha almadhhab alkhabith, na pia bayana na kuweka wazi kuepukana ahli sunna wal jamaa na madhehebu haya machafu, madhehebu haya mabaya, madhehebu ya ushia, kwamba ahli sunna wal jamaa wako mbali na madhehebu haya machafu yanayowapinga na kuwatukana na kuwalani masahaba na kuwakufurisha masahaba bila sababu yoyote, bila sababu yoyote.
Basi tu ni ukafiri wao, hakuna sababu. Wa bayanu baraati ahli sunnati wal jamaa min hadha almadhhab alkhabith, bayana ya kuepukana ahli sunna wal jamaa na madhehebu haya mabaya ya ushia. Wa annahum ma'a sahabati nabiyihim kama wasafahum Allahu fi qawli, na kwamba wao ahli sunna wal jamaa wako pamoja na masahaba wa mtume wao kama alivyowasifu Allah subhanahu wa ta'ala kwa kusema walladhina ja'u min ba'dihim, ay ba'da almuhajirin wal ansar, wale watakaokuja baada yao, baada ya masahaba hawa muhajirin na ansar, watakaokuja baada yao, wa humu tabi'una lahum biihsanin ila yaumi alqiyama min umumi almuslimin, na wenye kuwafuatia masahaba kwa wema mpaka siku ya kiyama katika Waislamu wote watakao wawafiki na kuwasifu na kuwaombea masahaba hawa. Ja'alana Allahu wa iyyakum minhum. Watakaokuja baada yao, yaquluna rabbana ighfir lana wa liikhwanina alladhina sabaquna bil iman, wanasema e Mola wetu tusamehe sisi na wale ndugu zetu waliotutangulia kwa imani, ambao ndio hao masahaba. Almuradu bil ukhuwati huna ukhuwatu din, muradi wa ukhuwa hapa ni undugu wa dini. Waliikhwanina alladhina sabaquna bil iman, pia wasamehe ndugu zetu waliotutangulia kwa iman, ndio hao masahaba. Huu ni undugu wa dini. Fahum yastaghfiruna lianfusihim waliman taqaddamahum min almuhajirin wal ansar. Ahlus sunna wanaziombea maghfira nafsi zao na pia wanawaombea maghfira waliowatangulia ambao ndio hao muhajirin na ansar, masahaba waliokuwa pale Makka na masahaba waliokule Madina. Wala taj'al fi qulubina ghillan ay ghishan wa bughdan wa hasadan lilladhina amanu, wala usitie katika nyoyo zetu ghil, yani ghish na chuki na hasad kwa hawa walioamini, ay li ahli liman. Usitie katika nyoyo zetu chuki na kuwachukia na kuwahusudu hawa walioamini ambao ni masahaba. Wayadkhulu fi dhalika as-sahaba dukhulan awwaliya, wanaingia katika lilladhina amanu masahaba kuingia kwa mwanzo kabisa, sababu wao ndio waliotangulia kuamini. Likaunihim ashrafal mu'minin walikauni siyaqi fihim, sababu wao masahaba ndio watukufu kuliko Waislamu wote, na kuwa asiyaq, mpangilio wa Allah unawaelezea wao, mpangilio wa aya unawaelezea wao masahaba. Walikauni siyaqi fihim. Qala al-Imam ash-Shawkani rahimahullah fi tafsirihi Fath al-Qadir, faman lam yastaghfir lis-sahabati ala al-umum ويطلب رضوان الله لهم فقد خالف ما أمر الله به في هذه الآية. Asiyewaombea maghfira masahaba kwa jumla, wayatlub ridwan Allah lahum, na kuomba radhi za Allah kwa masahaba hao, faqad khalafa ma amara Allah bihi fi hadhihi alaya, huwa atakuwa amekhalif aliloliamrisha Allah katika aya hii. Faman lam yastaghfir lis-sahabati ala al-umum wa yatlub ridwan Allah lahum faqad khalafa ma amara Allah bihi fi hadhihi al-aya. Asiyewaombea maghfira masahaba kwa jumla wote, akataka radhi za Allah kwa masahaba, faqad khalafa ma amara Allah bihi fi hadhihi al-aya, huyo amekhalif aliyoyaamrisha Allah katika aya hii. Adh-dhahiri ni wayatlub atfun ala yastaghfir, faman lam yastaghfir ويطلب رضوان الله لهم فقد خالف ما أمر الله به في هذه الآية. قال فإن وجد في قلبه غلا لهم فقد أصابه نزغ من الشيطان وحل به نصيب وافر min isyani llahi biadawati awliyaihi wa khairi ummati nabiyihi sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Mtu akipata katika moyo wake ghilla lahum, kuwachukia hao masahaba na kuwahusudu, faqad asabahu nazghun min ash-shaytan, huyo zimempata pepesi za shetani. Ambaye anawachukia masahaba akiona katika moyo wake kuna chuki kwa masahaba, kuna hasad kwa masahaba, kuna kuwachukia masahaba, faqad asabahu nazghun min ash-shaytan, imempata mtu huyo pepesi ya shetani. Wa halla bihi nasibun wafirun min isyani llah, pia ana fungu kubwa la kumwasi Allah. Imemshukia mtu huyo fungu kubwa la kumwasi Allah biadawati awliyaihi, kwa kuwafanyia uadui wapenzi wake, wa khairi ummati nabiyihi sallallahu alaihi wasallam, na bora wa umma wa mtume wake sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Hakuna shaka kwamba masahaba ndio watu bora baada ya mitume. Masahaba ndio watu bora kuliko wote baada ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ni masahaba wake ndio watu bora kuliko watu wote. Kwa hiyo unapowachukia hawa ni kwamba unawachukia wapenzi wa Allah, mawalii wa Allah. Inna awliya Allahi la khawfun alayhim wala hum yahzanun alladhina amanu wa kanu yattaqun, wale waliomwamini Allah wakawa na takwa, hawa ndio mawalii wa Allah. Ukiwachukia mawalii ya Allah tayari umetangaza vita na Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hiyo anayewachukia masahaba tayari ana pepesi za shetani, tayari amemtii shetani na ameshukiwa na fungu kubwa la kumwasi Allah subhanahu wa ta'ala kwa kuwafanyia uadui wapenzi wake na bora wa ummati nabiyihi sallallahu alayhi wasallam. Kadhalik wamfataha lahu babun min alkhudlani yafidu bihi ala nari jahannam in lam yatadarak nafsahu billujui ila Allah subhanahu wa ta'ala. Pia mtu huyo ni kwamba umemfungukia mlango wa kukoseshwa nusra, yafidu bihi ala nari jahannam, jambo hilo la khudlan litamfikisha katika moto wa jahannam asipoidiriki haraka nafsi yake kwa kurudi kwa Allah subhanahu wa ta'ala, walistighathati bihi, na kutaka kuokolewa na Allah, bi an yanzaa an qalbihi ma taraqahu, kwa kuondosha katika moyo wake lile jambo lililoingia kwake, minal ghilli, ambalo ni hiyo chuki, li khairi alqurun, kuwachukia bora ya karne zote, wa ashrafi hadhihi alumma, na watukufu wa ummati huu. Ikiwa ataidiriki nafsi yake arejee haraka haraka kwa Allah subhanahu wa ta'ala, amuombe Allah amuokoe na janga hilo la kuwachukia masahaba, atoe katika moyo wake chuki hizo, kuwachukia hawa khairul qurun wa ashraf hadhihi al-umma. Haraka haraka afanye tauba, arudi kwa Allah, amuombe Allah amtoe pepesi hizo za shetani. Lakini akibakia hivyo hivyo, ajue anabaki katika ukafiri wa kuwalani masahaba na kuwachukia masahaba. Fa in jawaza ma yajiduhu min alghilli ila shatmi ahadin minhum faqad inqada lishaitani bizimam. Sasa akipetuka hayo anayoyapata katika chuki za moyoni, akipetuka hapo mpaka kufikia kumtukana yoyote katika wao, ile chuki za moyoni zimefikia sasa amtukane yoyote katika masahaba wazi wazi, faqad inqada lishaitani bizimam, huu sasa amemfuata shetani kwa ile kamba yake. Zimam ni ile kamba anayovutwa nayo mnyama. Kwa hiyo huyu itakuwa amemfuata shetani bizimam, kwa hiyo kamba yake shetani. Shetani yuko mbele anamvuta na kamba yake, imekwenda mpaka amemtukana mmoja katika masahaba. Faqad inqada lishaitani bizimam. Na hao wanawatukana masahaba wote mashia, sio mmoja, wote wanawatukana isipokuwa watatu tu, Abu Dharr al-Ghifari, Salman al-Farisi na al-Miqdad bin al-Aswad. Lakini wasema masahaba wote baada ya hao watatu wote wamekufuru, wote walirtaddi.
Hii ni wazi ukafiri wa Mashia. Mtaka ukafiri gani Waislamu baada ya ukafiri huo? Kuna baadhi ya Waislamu mpaka sasa, wenzetu wale, wenzetu sio wanakwenda haji. Sasa wakaenda haji ndio nini? Si ni majina yale yameandikwa katika pasipoti, ni majina ya pasipoti yako ikiwa na jina la Uislamu unaingia pale. Sasa hawa majina yao ni Waislamu. Ukifika kule airport huulizwi akida, wewe akida yako ni nani? Wewe ni Shia au ni Rafidha au nini? Huulizwi, jina lako ni la Kiislamu, unaingia. Lakini sasa kuingia huko kuna faida gani wakati itikadi yako ni mbovu? Haji hiyo haina maana yoyote, wala haisihi, wala hawafanyi haji. Basi wafanya haji gani? Wanafanya maandamano tu na kumsema Ali Hussein. Sasa haji gani ya Hussein ya Hussein? Kuna haji hapo? Ushirikina huo, haji iko wapi? Wote ukifika kule wana vikundi vikundi, ya Hussein ya Hussein ya Hussein. Kuna ushirikina zaidi ya huo? Allah yuko wapi mpaka mseme ya Hussein? Ile labbaik Allahumma labbaik, labbaika ya Hussein. Kuna haji tena labbaika ya Hussein badala labbaik Allahumma labbaik kama alivyofundisha Mtume, wasema labbaika ya Hussein. Ushirikina wa wazi, haji iko wapi hapo? Lakini Waislamu, baadhi ya Waislamu hawaelewi dini. Ndio maana wasema wale ndugu zetu bana, wale ni wenzetu. Wenzetu na kina nani? Labda wewe mshia mwenzao labda. Lakini si ndugu zetu, si Waislamu. Mashia wana ushirikina wa wazi, sio ushirikina wa kujificha, ushirikina wa wazi wa kumwomba Hussein badali ya Allah subhanahu wa ta'ala, na kumuita Hussein badali ya Allah subhanahu wa ta'ala. Huu ni ushirikina wa wazi, mbali na kwamba wanapinga Qur'ani na hadithi, huu ni ushirikina wa wazi. Idhan fa in jawaza ma yajiduhu min alghilli ila shatmi ahadin minhum faqad inqada lishaitani bizimam wa waqa'a fi ghadabi llahi wa sukhtihi, ameingia katika ghadhabu za Allah na chuki zake. Wa hadha ad-da'u al-udal, maradhi haya makubwa, innama yusabu bihi man ibtuliya bimuallimin min ar-rafidha. Wa hadha al-udal, ugonjwa huu mkubwa, maradhi haya makubwa, innama yusabu bihi, hakika yanampata man ibtuliya bimuallimin min ar-rafidha, aliyeonjwa kwa mwalimu wa kishia, mwalimu wake huyo ni mshia mwenye maradhi hayo. Man ibtuliya bimuallimin min ar-rafidha, ndiye anayepata maradhi haya makubwa, ambaye amefundishwa na Shia na kufuata itikadi za kishia za kuwachukia na kuwatusi masahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Au sahibi min a'dai khairi umma, au rafiki katika maadui wa bora ummati huu, alladhi talaaba bihim shaitan, ambao shetani amewachezea. Wazayyana lahumul akadhiba almukhtalaqa, shetani akawapambia urongo uliotengenezwa na watu. Wal aqasis almuftara, na visa vilivyotungwa na watu vya kuzua. Wal khurafati almawdhu'a, na khurafat, mambo yasiyo na maana yaliyowekwa na watu. Wasarafahum an kitabillah, akawatoa mbali na kuweka mbali na kitabu cha Allah, alladhi la ya'tihi albatilu min bayni yadayhi wala min khalfihi, kitabu ambacho batil haingilii mbele yake wala nyuma yake. Akhiru kalami al-Imam ash-Shawkani al-Yamani rahimahullahu ta'ala. Qala الشيخ الفوزان حفظه الله: والشاهد من الآية الكريمة أن فيها فضل الصحابة. Katika aya hii kuna kuelezea fadhila za masahaba, lisabqihim bil iman, kwa kutangulia kwao kwenye iman, wao ndio waliotangulia. Walladhina ja'u min ba'dihim yaquluna rabbana ighfir lana wa liikhwanina alladhina sabaquna bil iman, ndugu zetu waliotutangulia katika imani, katika Uislamu, ni wao masahaba waliotutangulia. Wa fadla ahli sunna alladhina yatawallawnahum, fadla za ahli sunna ambao wanawanusuru masahaba. Wa dhamma alladhina yuadunahum, Na kuwatusi na kuwakashifu wale wanaowafanyia uadui masahaba. Fiha mashru'iyatu listighfari lisahaba wataradhi anhum. Pia katika aya hiyo kuna sunna ya kuwaombea maghfira masahaba na kuwaombea radhi za Allah. Wa fiha salamatu qulubi ahli sunna wa alsinatihim li ashabi rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Pia katika aya hiyo kuna kuonesha usalama wa nyoyo za ahli sunnati wal jamaa na ndimi zao kwa masahaba wa mtume wa Allah sallallahu alaihi wasallam. Fa fi qawlihim rabbana ighfir lana ila akhir hadhihi alaya salamatul alsina. Katika neno hili, e Mola wetu tusamehe, mpaka mwisho wake kuna kuelezea usalama wa ndimi za ahli sunnati wal jamaa. Wa fi qawlihim wala taj'al fi qulubina ghillan lilladhina amanu salamatul qulub. E Mola wetu usijalie katika nyoyo zetu chuki, kuwachukia hao walioamini. Hii ni kuonesha usalama wa nyoyo za ahli sunnati wal jamaa. Wa fil aya tahrimu sabbihim wa bughdhihim. Pia katika aya hiyo kuna kueleza kuharamishwa kuwatukana masahaba na kuwachukia. Wa annahu laysa min fi'li almuslimin, na kwamba mambo hayo si katika vitendo vya Waislamu. Mambo ya kuwachukia masahaba na kuwatukana si katika vitendo vya Waislamu, hivyo ni vitendo vya makafiri. Wa anna man fa'ala dhalik la yastahiqu min alfai'i shay'a, na kwamba aliyefanya hivyo hastahiki katika fai kitu chochote. Wa qawluhu wa ta'atu an-nabiy sallallahu alayhi wa fai ni kile mali inayochukuliwa kutoka makafiri bila qital, bila ya vita. Mali inayochukuliwa kutoka katika makafiri bila ya vita inaitwa fai, kama jizia. Jizia, wale makafiri wanaoishi katika nchi za Kiislamu wanalipa jizia kwa kuishi katika nchi za Kiislamu. Hasa ile jizia inaingia pia katika fai, sababu ni mali inayochukuliwa bila ya vita. Yaqulu ta'ala ma afaa Allahu ala rasulihi min ahli alqura falillahi walirrasuli walidhil qurba waliyatama walmasakin. Kwa hiyo huyu anayewatukana masahaba na kuwakashifu masahaba hastahiki kupewa katika mali hiyo ya Waislamu. Wa qawluhu wa ta'atu an-nabiy sallallahu alayhi wasallam fi qawlihi ay anna ahla as-sunnah yuti'una an-nabiy sallallahu alayhi wasallam fi salamati qulubihim wa alsinatihim li ashabihi wal kaffi an sabbihim wa tanaqqusihim haythu nahahum an-nabiy sallallahu alayhi wasallam an dhalik. Kumtii Mtume sallam katika maneno yake, maana ni kwamba ahlus sunnati wal jamaa wanamtii Mtume sallallahu alaihi wasallam fi salamati qulubihim wa alsinatihim li ashabi, katika usalama wa nyoyo zao na ndimi zao kwa masahaba wake. Walkaffi an sabbihim, na ahlusunna wanajizuia kuwatusi masahaba, watanakusihim, na kuwapunguzia cheo chao, haithu nahahum an-nabiy sallallahu alaihi wasallam an dhalik, wakati Mtume sallallahu alaihi wasallam amewakataza hilo, biqaulihi la tasubbu ashabi, msiwatukane masahaba wangu, ay la tantaqisu, msiwapunguzie cheo chao, wala tashtumu, wala msiwatukane ashabi, masahaba wangu. Sasa haya aliyokataza Mtume ndio wanaofanya mashia bila kujali makatazo ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Msiwatukane masahaba wangu, wao wanawatukana. Ashabi jamu sahib, ashabi ni jamu ya sahib. Wa yuqalu liman sahaba an-nabiy sallallahu alaihi wasallam sahabi, huitwa aliyesuhubiana na Mtume sallam huitwa sahabi. Wa huwa man laqiya an-nabiy sallallahu alaihi wasallam mu'minan bihi wa mata ala dhalik. As-sahabi ni aliyekutana na Mtume sallallahu alaihi wasallam hali ya kumwamini Mtume sallam na akafa juu ya imani. Huyu ndiyo sahabi. Man laqiya an-nabiyya sallallahu alaihi wasallam mu'minan bihi wa mata ala dhalik. Sahabi ni aliyekutana na Mtume sallam hali ya kumwamini Na akafa juu ya imani, huu ndio sahabi. Kwa hiyo ina maana kina Abu Jahli hawa si masahaba, wanafiki si masahaba, sababu hawakumwamini Mtume sallallahu alaihi wasallam. Fawalladhi nafsi biyadihi, na apa kwa ambaye nafsi yangu iko katika mikono yake. Hadha qasamun minan nabii sallallahu alaihi wasallam yuridu bihi ta'kida ma ba'dahu. Hiki ni kiapo cha Mtume sallallahu alaihi wasallam, anakusudia kusisitiza yaliyo baada yake. Fawalladhi nafsi biyadihi law anna ahadakum anfaqa mithla uhudin dhahaba, lau mmoja wenu angetoa fi sabilillah mfano wa jabali Uhud dhahabu. Hadhi jumla shartiya, law anna ahadakum anfaqa mithla uhudin dhahaba, hadhi jumla shartiya. Wa Uhud jabalun ma'rufun fil Madina, ni jabali maarufu kule Madina. Summiya bidhalika litawahudihi anil jibali, limeitwa hivyo kwa sababu ya kuwa peke yake na majabali mengine, liko peke yake na majabali mengine likaitwa Uhud. Wa dhahaban mansubun ala tamyiz, law anfaqa ahadukum, law anna ahadakum anfaqa mithla uhudin dhahaba, dhahaban mansubun ala tamyiz. Ma balagha mudda ahadihim, almuddu mikyalun, muddi ni mikyal, kipimo cha pishi. Wa huwa rubu as-sa'i nabawi, mud ni robo ya pishi ya Mtume. Wala nasifa, isingefikia kibaba pishi au kibaba cha mmoja wenu au mmoja wao, wala nusu yake. Hadhihi lughatun fi nisfi, nasifahu ni nisf, maana nasifahu hii ni lugha katika nisf. An-nisfu wan-nasif bimaana wahid, kama yuqalu thaminun bimaana thumun. والمعنى أن الإنفاق الكثير في سبيل الله من غير الصحابة رضي الله عنهم لا يعادل الإنفاق القليل من الصحابة. Kutoa kwingi kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala kwa isiyo kwa masahaba radhiallahu anhum, watu wengine wasio kwa masahaba wakitoa kitu kingi fi sabilillah, la yuadilu al-infaqa al-qalila min as-sahaba, sio sawa na kutoa kidogo kwa masahaba. Wadhālika anna al-iman alladhi kana fi qulubihim hina al-infaq fi awwal al-islam wa qillati ahlihi wa kathrati as-sawarif anhum wa dhu'fi ad-dawa'i ilayhi la yumkinu an yahsula li ahadin mithluhu mimman ba'dahum. Asema hiyo kwamba wanachotoa wale si sawa na tunachotoa sisi au wasiokuwa masahaba, kwa sababu imani iliyokuwa katika nyoyo zao, imani iliyokuwa kwa masahaba wakati walipotoa wao mwanzo mwanzo wa Uislamu, wa qillati alihi, na uchache wa watu, uchache wa Waislamu wakati huo, wa kathrati sawarifi anhu, na vingi vya vitu vinavyoweza mtu kumtoa katika Uislamu wakati huo wao. Kathrati sawarifi anhu, kuwa vingi vitu vinavyoweza kumtoa mtu katika Uislamu, wa dhu'fi dawai ilayhi, na udhaifu wa sababu zenye kusababisha jambo hilo Uislamu. La yumkinu an yahsula li ahadin mithluhu mimman ba'dahum, haiwezekani kupatikana kwa yoyote mfano wake kwa watakaokuja baada yake. Masahaba walikuwa na wakati mgumu, Uislamu ni mchache, watu wachache, wanadhalilishwa, wananyanyaswa. Hivyo hivyo hilo halikuwatoa katika Uislamu, pamoja na kwamba kulikuwa na vishawishi vingi vya kuwatoa katika Uislamu, lakini wakathubutu. Allah subhanahu wa ta'ala akawapa thabat pamoja na unyanyasaji wa Makuraishi, wakabaki katika dini ya Uislamu na kuitetea dini ya Uislamu hawa. Kwa hiyo fadhila zao hizo za kujitolea katika wakati huo zimekuwa ni kubwa kuliko sasa hivi. La yumkinu an yahsula li ahadin mithluhu mimman ba'dahu. Kama Shia wanajisemea tu, wanaishi katika majumba mazuri. Masahaba walikuwa haishi katika majumba mazuri kama hivyo. Mashia wanastarehe, wanakula vyakula wasivyokula masahaba. Masahaba walikuwa na njaa, maskini, wanakula tende na maji, lakini wanaitetea dini ya Allah subhanahu wa ta'ala.
Wao wamekaa tu majimbani mwao na mafeni na AC, halafu wanawatukana masahaba. Wamefanya nini mashia katika dini hawa? Nyinyi mnaotetea Waislamu, nyinyi baadhi ya Waislamu bado mpaka sasa wanatetea. Wamefanya nini mashia katika dini yao dhidi ya kuwatukana masahaba na kuwalani na kuwakufurisha masahaba? Qala Sheikh Al-Fawzan hafidhahullah, washahidu min al-hadith anna fihi tahrima sabbi sahaba. Katika hadithi hii kuna kuharamishwa kuwatukana masahaba, wa bayana fadlihim ala ghairihim, na kuweka wazi fadla zao kuliko watu wengine. Wa anna al-amala yatafadhalu bihasabi niyyati sahibihi, amal huzidiana kwa kulingana na kiasi cha nia ya mwenye kufanya amali. Inatofautiana amali, inatofautiana bihasabi niyyati sahibihi wa bihasabi alwaqti alladhi udiya fihi, na kulingana na wakati ilipotekelezwa amali hiyo. Amali zilizokuwa akitekeleza masahaba katika wakati wao ni wakati mgumu, wakati mgumu. Uislamu ni gharibu, Waislamu ni wachache, Waislamu hawana nguvu. Wakatekeleza amali hizi njema, wakatoa lillah. Idhan wa anna al-amala yatafadalu bihasabi niyyati sahibihi wa bihasabi alwaqti alladhi udiya fihi, kulingana na ule wakati ilipotekelezwa amali hiyo. Wallahu a'lam. Wa fil hadith anna man ahabba as-sahaba wa athna alayhim faqad ata'a Allah, faqad ata'a ar-rasul sallallahu alayhi wasallam, wa man sabbahum wa abghadahum faqad asa ar-rasul sallallahu alayhi wasallam. Imekuja katika hadithi, mwenye kuwapenda masahaba na akawasifu amemtii Mtume sallallahu alayhi wasallam, na mwenye kuwatukana masahaba na kuwachukia masahaba huyu amemwasi Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Man ahabba as-sahaba wa athna alayhim faqad ataa ar-rasula sallallahu alayhi wasallam, mwenye kuwapenda masahaba na akawasifu masahaba huyo amemtii Mtume sallallahu alayhi wasallam, na mwenye kumtii Mtume ndiyo amemtii Allah. Man yuti'i ar-rasula faqad ataa Allah wa man tawalla fama arsalnaka alayhim hafidha wa man sabbahum wa abghadahum faqad asa ar-rasula sallallahu alayhi wasallam, mwenye kuwatukana masahaba na akawachukia huyu amemwasi Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam. نكتفي بهذا القدر والله أعلم، وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين.